Karibu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara. Tunapenda na tunatambua mchango mkubwa wa wakulima hapa nchini katika uzalishaji wa mpunga. Leo tukijifunza jinsi kilimo shadidi cha mpunga kilivyobadilisha maisha ya wakulima. Kilimo ni mojawapo ya sekta zinazochangia katika pato la taifa hapa nchini. Shughuli za kilimo katika sehemu nyingi zinafanywa na wakulima wadogo wadogo ambao wanahitaji elimu na mafunzo ili kuboresha shughuli zao na kuinua hali ya maisha. Mpunga ni zao la pili kwa umuhimu hapa nchini. Mpunga unalimwa na wakulima kama zao la chakula na la biashara kwa ajili ya soko la ndani na nje. Wakulima ni muhimu katika mnyororo wa thamani wa zao la mpunga kutokana na kuwa chanzo cha mpunga unaozalishwa nchini, hasa mikoa ya Morogoro, Iringa, Mbeya na Shinyanga. Kilimo shadidi cha mpunga ni mbinu bora na inayotumia mbegu kidogo ukilinganisha na kilimo rusha. Pia kilimo shadidi ni mbinu ya kilimo ikolojia ya kuzalisha mpunga kwa njia ya umwagiliaji kwa kutumia maji kidogo na kupanda miche ya mpunga ikiwa na umri mdogo, yaani siku 8 hadi 12 baada ya kuchipua. Katika kuhakikisha kuongeza uzalishaji wa mpunga, mnamo Novemba 2016 na Julai 2017, mradi ulitoa mafunzo ya kilimo shadidi cha mpunga kwa wakulima viongozi, hasa vijana 150 katika skimu za Njage, Mbogo Komtonga, Mvumi, Kigugu na Msolo Ujamaa ili kuleta mabadiliko kupitia mfumo wa shadidi. Wakulima hawa wamefanikiwa kufundisha wakulima wenzao wanne kupitia shamba darasa katika kila skimu na kufikia idadi ya wakulima vijana 750 na kuboresha maisha yao. Kwa ujumla, mradi umefanikiwa katika malengo yake, kwa maana vijana hawa wameweza kuwashawishi hata wazee kuacha mbinu za awali zenye uzalishaji hafifu na kuanza kulima kwa mbinu ya kilimo shadidi. Na sasa tumsikilize mkulima akielezea zaidi manufaa ya kilimo shadidi cha mpunga.
Kwa jina naitwa Elizabeth Joviti, ni mkulima kutoka skimu Mbogo Komtonga, na vile vile nimepata mafunzo chuoni Mkindo mwaka 2017. Na elimu niliyoichukua pale ni elimu ya shadidi, kulima kilimo cha shadidi pamoja na stadi za maisha. Elimu ambayo nimeipata naitumia tu vizuri. Nimeweza kulima mpunga mwaka jana, msimu uliopita nilikuwa nalima mchaka mchaka, na sasa nalima vizuri, napanda kwa nafasi 25 kwa 25, na msimu uliopita nimevuna roba zangu 10 kwenye nusu eka. Siku za nyuma nilikuwa nikivuna napata roba kidogo sana. Kwenye nusu eka nilikuwa napata roba 3 4, lakini kwa sasa kipato kimeongezeka. Pale pale nilipoenda chuoni nimepata elimu ya stadi za maisha ambayo kwa sasa inanisaidia. Nimeweza kuwa na biashara zangu ndogo ndogo, na vile vile nimeweza kuwa mjasiriamali nagonga hisa, na nina mtoto nasomesha ambaye sasa hivi natarajia mwakani aanze sekondari, na vile vile na baiskeli ambayo nimenunua mwenyewe kupitia vikundi, kupitia elimu ambayo nimeipata. Kwa hiyo ninapokuwa nafanya ujasiriamali wangu nafanya na maendelezo ya maisha yangu nyumbani, mimi mwenyewe kama mimi.
Siku za nyuma nilikuwa nalima mpunga kawaida tu kama mpunga wengine wanavyolima, lakini nashukuru mwaka wa jana, mwaka 2017 mwezi wa 7 tulipata mafunzo ya shamba darasa na stadi za maisha kwa vijana, ambayo mafunzo haya yamedhaminiwa na Shirika la Chakula Duniani FAO. Baada ya mafunzo haya, kwa kweli napenda nikiri mbele ya Watanzania wenzangu, nimepiga hatua kubwa, nimepata mabadiliko makubwa, sio tu kwangu binafsi, lakini pia hata nje ya mipaka ya wilaya hii ya Mvomero. Kwenye shamba langu mimi binafsi nimefanikiwa kuvuna magunia 45 kwa ekari moja. Kiukweli sijapata kuamini, lakini ndio hali halisi ilivyo, na jambo hili limenipelekea kuwa na sura mbaya kwa baadhi ya watu kijijini, kwa maana ya kwamba hata hilo shamba ambalo nimelilima msimu wa masika saa hizi nimenyimwa, kwa maana ya kwamba inaonekana natumia nguvu za kishirikina kwenye kuzalisha. Kwa hiyo imekuwa hivyo, nimepata shamba maeneo mengine, naendelea kuzalisha kupitia kilimo shadidi.
Kabla sijaanza kulima kilimo shadidi, nilikuwa nalima kwenye eka moja napata gunia 10. Mwaka 2015 Nilikwenda kupata mafunzo chuo cha Mkindo kuhusu kilimo shadidi. Nilivyorudi nikayatumia mafunzo yale niliyoyapata vema kulingana na tulivyofundishwa. Nikaandaa mbegu yangu vizuri kadri tulivyofundishwa na nikaja kupanda kwa nafasi kadri tulivyofundishwa kutoka mche hadi mche. Hatimaye nilipata gunia 60 kwenye eka za ujazo wa debe 8.
Katika mafunzo haya ya kilimo shadidi yameninufaisha sana, kwa sababu nilipokuwa nalima kilimo cha kawaida ni cha mazoea, nilikuwa napata kipato kidogo sana. Nilikuwa napata kwenye ekari moja nilikuwa napata gunia 20 mpaka 25. Lakini baada ya kupata mafunzo ya kilimo shadidi kwenye ekari hiyo hiyo ambayo nilikuwa nalima na napata gunia 20, 25. Kwa awamu ya kwanza nikapata gunia 35. Awamu ya pili, msimu wa pili nikapata gunia 44. Kwa hiyo kilimo shadidi kimeninufaisha sana. Lakini pia baada ya mimi kutoka kule kwenye mafunzo, tuliambiwa wote tulichukua mafunzo tukaelimishe watu wanne kila mtu. Nikaja nikaelimisha wale wakulima kwa msimu wa kwanza, wamefanya kilimo shadidi kwenye mashamba yao kama tulivyofanya pale kwenye shamba darasa, nao wakaona manufaa yake. Pia msimu wa pili nikachukua tena wanne, lakini kuna wakulima wengine wakasema sisi licha yao tunataka tuongezeke. Kwa hiyo msimu wa pili nilikuwa na wakulima 10. Wote wakachukua mafunzo na wanafanya kilimo shadidi.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Ni vyema wakulima wahudhurie mafunzo na semina kuhusu kilimo shadidi cha mpunga kwa nia ya kuongeza ujuzi na uzoefu ili kuleta maendeleo endelevu kwenye sekta ya kilimo hapa nchini. Tanzania ya viwanda kwenye sekta ya kilimo inawezekana zaidi kwa wahusika wote wakipata elimu na ujuzi unaostahili kwenye shughuli zao za kilimo na ufugaji. Tumsikilize mkulima akielezea manufaa ya shamba darasa la kilimo shadidi cha mpunga.
Umuhimu wa shamba darasa kwamba baada ya mafunzo tulikuwa vijana 30, lakini baada ya mafunzo kurudi kwenye skimu yetu na kuanza kutengeneza mashamba darasa, tuliongeza idadi ya wakulima 120, kufanya idadi ya wakulima katika skimu kuwa 150, kwamba tuliopatiwa mafunzo ni 30, lakini tukaja kuongeza wengine 120, jumla tukawa 150. Hata hivyo hao 120 wameongezeka wengine ambao wapatao 50, kwa maana tuko 200 katika skimu yetu ambao hao wote wanatekeleza teknolojia ya kilimo shadidi.
Mimi ni mkulima wa kati. Mimi nilipata ushawishi kutoka kwa vijana wale 30 walienda mafunzo. Waliporudi kuna mkulima mmoja nimepakana naye shambani huko, anaitwa Godfrey. Kwa hiyo yule pale Godi ni mkulima yeye huyo, nilivyoona ile nyenzo aliyotumia yeye, nikawa nimemuuliza, bwana, umepata wapi utaalamu? Akasema mimi nimepata mafunzo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi naweza nikalima? Akasema unaweza ukalima. Kwa sababu mimi nikushazoea ukulima huwa kawaida kupandikiza kwa kamba 30 kwa 10 ama 20 kwa 10. Lakini nilivyoona upandaji ule wa Bwana Godi niliutamani. Na pale sikuishia pale kwa Bwana Godi, nikaenda kwenye shamba la mdada tena mwinginewe naye mkulima alikwenda kusoma huko Ana. Pia nako nikajifunza pale, basi wakanipa maelekezo na mimi nikalima iko kilimo. Nililima heka moja na nilivuna, nilipata tija kwa wingi. Yaani kipato kina tija kushinda pale mwanzoni. Mwanzoni pale nilikuwa navuna gunia heka moja navuna gunia 19, 18, 17. Lakini kwa mwaka jana nimevuna gunia 29 kwa ekari moja.
Vijana waliopata mafunzo wameleta mabadiliko katika jamii kama mkulima anavyoshuhudia.
Mimi huko mimi naitwa Mesha Kielo Nyanda. Kwa sasa hivi ni mkulima kiongozi skimu hii ya Ilonga, lakini ukulima wangu umetokana na elimu niliyoipata kutoka kwa vijana waliokwenda kujifunza kilimo cha shadidi Mkindo. Kwa kweli baada Kabla ya hapo nilikuwa natumia kilimo cha tani rice ambacho kwa mita moja ya mraba kunakuwa na mashina 33. Lakini vijana walivyotoka huko walikuja na system ya shadidi, mita moja ya mraba ina mashina 20 mpaka 22. Vijana kwa kweli walianza kuvuna vizuri tofauti na mimi nilivyokuwa nikilima. Nikashawishika kujiunga na hao vijana. Kweli nimejiunga nao na nimeona tofauti iliyopo. Kwa kweli kilimo shadidi kina faida kwa sababu kwanza mbegu inayokwenda shambani ni chache kuliko mipando mingine, ni kilo 3 tu. Hiyo moja. Pili, maji unatumia kidogo kuliko kilimo hiki kingine. Tatu, mavuno yake ni mengi kuliko mipando mingine yote ile. Halafu shadidi inahimiza mbegu hii ya kisasa ambayo ni Saro 306, ambayo watu ukikoboa ina ule mvuto, muonekano tofauti na mipunga mingine. Mipunga mingine unapokoboa inakuwa kama na unjano hivi, lakini Saro inavutia.
Baada ya kujifunza kilimo shadidi, kwamba nilishawishika na wenzangu walikuja kunielekeza yale mafunzo, na pia nikaa nao kwa pamoja ili kujifunza yale mafunzo. Pia nikajifundisha kwa vitendo. Umeona, nikajifundisha kwa vitendo, mwisho wa siku na mimi nikalima shambani kwangu nikapata mavuno baada ya kujifundisha shadidi. Mara ya kwanza nilikuwa napata tu nalima kiholela napata junia 7, lakini kwa sababu nimejifundisha kilimo shadidi na nimejua umuhimu wa kilimo shadidi, sasa hivi napata junia 23 kwa ekari moja.
Kuongeza thamani ya mpunga ni fursa nzuri inayochochea upatikanaji wa bidhaa bora sokoni, bei nzuri na kuongeza fursa za ajira. Mashine za kukoboa mpunga zitatolewa katika kuhakikisha wakulima wanauza mchele ili kuinua hali ya uchumi. Shughuli hii inafanyika kwa kushirikiana na serikali kupitia halmashauri ya Kilombero, Kilosa na Mvomero katika kufanikisha miundombinu ya mashine ya kukoboa, hasa ujenzi wa majengo ya mashine.
Mradi wa FAO umekuja kuziba pengo ambalo lilikuwa limeachwa na mradi wa mama wa ERPP. Mradi wa mama ulikuwa unajenga ghala, lakini ulipokuja mradi wa FAO wakaona kwamba wakulima ili waweze kupata manufaa kwenye kilimo cha mpunga lazima wawe na mashine. Kwa hiyo FAO wakasema tutuletea mashine ambayo itakuwa inakoboa mpunga na kugrade mpunga. Kwa hiyo hilo ni jambo jema kwa sababu wakulima watakuwa na uwezo wa kuuza mchele badala ya kuuza mpunga. Pia mradi wa FAO umetuletea mafunzo kwa vijana. Vijana huwa mara nyingi wanapenda kukimbilia mjini. Lakini kupitia mradi wa FAO elimu imeweza kutolewa kwa vijana wengi na vijana wameitika kwa wingi na wameendelea kutumia kilimo badala ya kukimbilia mjini, wamebaki mashambani kulima na kuendelea kuzalisha kwa wingi. Kabla ya kilimo cha shadidi walikuwa wanavuna takribani kwa wastani hektani 2.5 kwa hekta. Lakini baada ya mafunzo kuja wameweza kuvuna takribani tani 4.5 kwa wastani kwa hekta. Ingawa kuna ambao wanavuna hadi tani 8, wengine mpaka tani 9 kwa ile mmoja mmoja. Sasa kwa wastani ni tani 4.5 katika skimu za umwagiliaji. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwa mkoa wa Morogoro ambapo wakulima wetu wameweza kuongeza tija katika zao la mpunga. Ukiangalia pia kipindi cha nyuma kwa mkoa mzima tulikuwa tunazalisha kama tani 500,000 na kitu cha zao la mpunga wakati wa 2015 2016. Lakini kwa mwaka huu 2018 tumeweza kuvuna tani 900,000 zao la mpunga. Haya ni mafanikio makubwa kwa kilimo cha mpunga katika mkoa wa Morogoro.
Uimarishaji wa miundombinu ya soko kati ya wanunuzi, wasindikaji, wasambazaji na wakulima ni muhimu sana katika kuhakikisha wakulima wanapata faida ya kilimo na kuchochea maendeleo ya kiuchumi. Pia ni vyema wakulima washiriki katika ukarabati wa majengo na nyumba za kuhifadhia mazao ili kuboresha utunzaji wa mpunga baada ya mavuno na kuuza kwa pamoja na kupata faida ya uhakika.
Katika huu mradi wa kuendeleza kilimo cha mpunga hapa Tanzania, ambao mradi huu umefadhiliwa na serikali ya Venezuela, na kama nilivyokwisha sema huko mwanzo kwamba mradi huu unatekelezwa katika nchi 10 na Tanzania ikiwa ni nchi mojawapo. Malengo yake makubwa ilikuwa ni kuongeza uzalishaji katika zao la mpunga, kwa maana ya kwamba kutumia eneo dogo lakini kuzalisha mazao ambayo yanajitosheleza na kupunguza upotevu katika upande wa mavuno, lakini pia kuongeza thamani. Na lengo lingine ilikuwa ni kuwajengea uwezo wataalamu wa kilimo, lakini pia kuonyesha na kuongeza uwezekano mkubwa wa kuwahusisha vijana katika shughuli za kilimo. Kwa hiyo mradi huu ulianza kwa kuwafundisha vijana 150 katika kilimo shadidi na stadi za maisha, na vijana hawa 150 walikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wanapata vijana wenzao, kila mmoja awe na vijana wanne, kwa maana kwamba katika tunapoenda kukamilisha mradi tuwe na vijana wapya ambao wanapata 600, ukiongeza na wale 150 jumla yake inafika 750. Mpaka hivi tunavyoongea, hawa vijana walivyopata mafunzo mpaka sasa wameweza kuwavuta wenzao wakafika jumla vijana 608. Kwa maana kwamba katika lengo hili tumeweza kwenda kwa kufanikiwa kwa asilimia 80.8. Lakini tukiangalia katika utekelezaji mzima wa mradi, mambo tuliyoyahitaji, tuliyoyapanga, tumeenda kwa kutekeleza mradi huu zaidi ya asilimia 95.
Wakulima wanajitahidi sana katika shughuli zao, ila kuna changamoto zinazowakabili kama uwepo wa panya wengi. Mfano, katika kijiji cha Mvumi, wilaya ya Kilosa, panya wameharibu takribani hekari 4 za shamba la kikundi cha Umoja wa Vijana wa Wakulima Mvumi.
Katika skimu zetu hizi tuna changamoto mbalimbali. Kwanza tulikuwa na changamoto ya maji kuwa madogo, lakini tunashukuru kwa kilimo shadidi, yale maji madogo tunaweza tukatumia wananchi wengi. Lakini bado katika skimu zetu hili tuna janga kubwa la panya. Yaani panya imekuwa ni tishio. Kwa msimu huu mkulima akipanda kwa kweli inakuwa ni shida, hata tukiweka sumu kwa kiwango kikubwa, lakini bado panya wanasumbua sana, mpaka tunafikiria hata tujapata jibu kwamba tufanye nini ili tuweze kuwazuia hawa panya.
Tumsikilize mkulima akielezea mafanikio aliyoyapata kupitia kilimo shadidi cha mpunga.
Kutokana na kilimo shadidi kimenibadilisha sana mimi katika familia yangu. Nilivyopata gunia 60 nimeweza kuziuza na kuanzisha jengo. Nilivyolima awamu ya kwanza hiyo. Awamu ya pili pia nimepata gunia 58. Katika gunia hizo 58 nimeziuza, nimeweza kumalizia jengo. Na kilimo cha msimu huu pia nimepata gunia 46 ambazo sasa ninaelekea kuikarabati nyumba yangu. Kwa kweli kipindi cha nyuma nilikuwa sina nyumba. Nilikuwa sina nyumba kabisa, lakini sasa nyumba yangu hata kama bado sijaimalizia kuikarabati, lakini ni nyumba ambayo ina ubora. Hata mwenyewe nikijiangalia au nikiangalia na nilivyotoka huko nyuma, naona kwa kweli ni mabadiliko makubwa sana ambayo nimefikia. Baada ya kupata mafunzo ya kilimo shadidi, nilivyorudi hapa kijijini kwangu, niliunda kikundi cha watu 30 ambao nao wamepata mafunzo ya kilimo shadidi na wamebadilika.
Tukiwa katika shughuli hizi za kilimo cha shamba darasa, kuna bwana mmoja hapa kijijini anajulikana kwa jina la Omari Mganga. Yeye amekuwa akipokea wageni na kuna mgeni mkubwa ambaye huwa anafika hapa anaitwa Chief Kingalu. Huyu ni kiongozi wa kimila wa kabila la Waluguru ambao linapatikana ndani ya mkoa huu wa Morogoro. Yeye alipoona ufanisi wa shughuli zetu katika kilimo cha mpunga, amekuwa amevutiwa sana na shughuli hii. Kwa hiyo akaomba na yeye tumfanyie shughuli hii, tuzalishe mpunga huko kwao. Basi nilipata fursa ya kwenda huko, nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2018 kwa ajili ya kufanya survey ya shamba lake. Kweli na mimi nilimuunga mkono kwa kile alichoamua kukifanya. Kwa kuwa nimepata mafunzo ya shamba darasa, nikaona ni vema nimsaidie huyu mzee. Basi ilipotimu mwezi wa 7 mwaka huu, baada ya shughuli zangu za mavuno hapa kijijini, Nikaenda shambani kwa huyo mzee na vijana wenzangu ambao niliwachagua hapa kwa ajili ya kwenda kufanya leveling ya hilo shamba lake. Ana ukubwa wa shamba ekari 2. Tumetengeneza hilo shamba na mimi ndio nimepeleka mbegu ya mpunga ambayo tunaitumia hapa ni Saro TXD 306 ambayo sasa ndio tumepanda kule. Mwezi wa 8 tulifanikiwa kupandikiza hilo shamba ambayo lipo kwenye kijiji cha Kinole, wilaya ya Morogoro vijijini.
Nashukuru sana, elimu ya Shadidi imenisaidia kama hivi mnavyoniona. Jamani, mimi sikuwa hivi mnavyoniona hapa, sikuwa na mwili huu, mimi nilikuwa tu mtu mwembamba, lakini baada ya kupata hii elimu, kadri maisha yangu ninavyoyaendesha vizuri vizuri, roho yangu imejibwaga, nazidi tu kupasuka. Na washauri wakulima wenzangu, vijana wenzangu ambao wako huko mtaani, waitumie hii elimu jamani. Elimu hii inatusaidia sisi wakulima wadogo wadogo.
Mafanikio tuliyoyapata kwa upande wa serikali hasa Wizara ya Kilimo tangu tulipoanza kufundisha kilimo cha shadidi. Kabla ya kilimo cha shadidi tunajua kabisa wakulima wengi hata kwenye skimu au waliokuwa nalima kwa kutumia kilimo cha mvua, tuna mapato ambayo tunasema kwa eka moja au kwa hekta, tunasema wakulima wetu walikuwa wanapata tani 2.5 kwa hekta, au kwa njia nyingine utasema mkulima kwa kawaida waliweza kuvuna magunia 10 mpaka 15 kwa ekari moja, kitu ambacho wakulima wamekuwa wakiishi maisha yao ni magumu, hayakuwa na mabadiliko. Baada ya kuanza kufundisha kilimo cha shadidi, tulianza kuona mabadiliko. Wakulima walioko kwenye skimu wamekwenda mpaka gunia 30 kwa kuanzia. Jinsi tulivyoendelea kutoa elimu, wakulima wameweza kufikisha mpaka magunia 40 mpaka 50. Kwa hiyo lengo la taifa ni kumkomboa mkulima kutokana na kilimo duni ambacho maisha yao yamekuwa chini. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kilimo cha shadidi ni mkombozi mkubwa katika serikali yetu, kwa sababu wakulima wameona faida ya kilimo na kuweza kuwabadilisha maisha.
Matarajio yangu kwa msimu ujao, yaani shadidi katika maisha yangu siji kuiacha kwa sababu imenitoa sana katika maisha yangu. Natarajia kuendelea kulima shadidi na wengine waniunge mkono, waungane pamoja nami tulime kilimo shadidi, tutatoka katika maisha. Kwa sababu mimi mwenyewe na mtoto wangu anayeitwa Belita Ndikwege amejifunza kabla hajaenda kwenye mafunzo, ameanza kupata mafunzo kutoka kwangu. Ni mtoto wangu.
Tumsikilize mtaalamu akielezea mazingira endelevu ya elimu ya kilimo shadidi cha mpunga.
Uendelevu wa kilimo shadidi, kwa kweli mimi sina wasiwasi, kwa sababu tunajua na naamini wote kwamba tunaelewa kwamba pale mtu anapopatiwa elimu na akaweza kuipokea na akaitumia, ni njia mojawapo ya kuona kwamba kweli hata mradi utakapokuwa umeisha, lakini hiki kilimo shadidi tuna uhakika kwamba hakitaweza kukoma. Kwa hawa vijana 600 na kitu ambao wamejitokeza na kuingia moja kwa moja katika hiki kilimo shadidi, na kama tulivyoona baadhi ya skimu wameweza kuwaingiza mpaka wakulima wengine zaidi ya 1900 ambao tayari wamejiunga na kupatia hii elimu ya kilimo shadidi. Ni wazi kabisa kwamba hiki kilimo shadidi hakitaisha hata baada ya mradi, kwa sababu ni tija kubwa ambayo wameiona na wote wameshapata mwamko wa kujiongezea kipato. Hakika kama tulivyowasikia ni kwamba hawatarudi nyuma.
Kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, ninapenda kuishukuru ofisi ya FAO, mkurugenzi mkuu wa FAO ambao ni mwakilishi wa FAO hapa nchini, pamoja na ofisi yake kwa ushirikiano mkubwa ambao anafanya kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo katika kuhamasisha vijana na kutoa mafunzo ya stadi za maisha kwa vijana, ambapo katika huu mradi wa South South Cooperation mafunzo yametolewa kwa vijana, wametengeneza mashamba darasa, na hayo mashamba darasa yamekuwa yakitumika katika kuwaita vijana wengi kujiunga na kilimo, na mafanikio makubwa tumeyaona. Na zaidi ya hapo, huu mradi umeweza kusaidia kujenga mashine za kuchakata mpunga ili kuweza kuongeza thamani ya zao la mpunga na kuweza kupata soko kubwa ambalo tunajua wakulima watakuwa na uwezo wa kuweza kujadiliana bei na wanunuzi wa zao la mpunga. Hatimaye tutaweza kuuza mchele ambao tunajua kabisa Vijana wetu pamoja na wakulima watapata faida badala ya kuuza mpunga ambao bei yake inakuwa ni ndogo. Kwa tunashukuru sana ushirikiano uliopo na uzidi kuimarishwa kati ya FAO pamoja na Wizara ya Kilimo na serikali kwa ujumla.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha mpunga. Gharama hizi zinaweza kukusaidia kukupa mwongozo kwenye mradi wa kilimo. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine. Naamini mpaka kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu faida ya kilimo shadidi cha mpunga. Juhudi za serikali zinahitaji mchango wa sekta binafsi na wadau wa maendeleo ili kuchochea maendeleo endelevu kwenye sekta zote za uchumi hapa nchini. Kipindi hiki kimeandaliwa kwa ushirikiano na shirika la FAO. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki na kukumbusha, usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki, muda na wakati kama huu. Pia unaweza kutupata kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program.